Vya kuwa independent, kuwa huru kama chama. Na hii imechukua muda mrefu. Hata huko nyuma unakumbuka kwamba Rais Ruto alikuwa anatumia watu kadhaa katika chama ili kukidhibiti ama kukinyakua ama kucontrol kutoka nje. Na mmoja wa wale ambao walijaribu sana na wakafanya kazi vizuri kabisa ni ndugu yetu Ababu Namwamba. Yeye ndiye naweza kusema alikuwa amejaribu mpaka akachukua karibu grassroots yote. In fact, tunaweza kumheshimu, a very very strong person. Na zile kura zilifanyika Kasarani zilikuwa ni kura ambazo zinalenga kumpea Rais Ruto nafasi ya kudhibiti chama, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na Magerere na Ababu Namwamba. Na mimi nilisajiliwa katika ODM nikiwa na kazi moja tu, kwa sababu mimi peke yangu ndio nilisajiliwa bila kufanya interview. Nilichukuliwa na kusema huyu anaweza, nikakuwa poached, nikawekwa ndani. Kazi yangu ikiwa ni kupambana na wale ambao wanakuja kubomoa chama from within wakitumia secretariat. Na sasa tunajikuta mahali ambapo wale ambao tulipambana nao tukawashinda na tukadhibiti chama, sasa wanarudi. Wanarudi katika hali gani? Wanarudi katika hali ambapo mrengo mmoja wa ODM uko umeshikana na Ruto. Sasa kama wanarudi, hiyo ni kuonyesha kwamba kwa nafasi huu chama cha ODM vile kiliundwa na misingi yake kimeshindwa vita ya kuwa independent. Sasa ndio naona kunakuwa na muungano wale wenye walikuwa wanabomoa na wale ambao wamepeleka chama katika serikali. Yeah. Kwa hivyo kuja kwa Ababu katika chama ni dhihirisho kwamba hiyo vita kwa sasa tumeshindwa na Raila pia ameshindwa. Kwa sababu mrengo wake wakati ule ulikuwa tofauti. Ulikuwa ni ule wa kukabiliana na hawa ambao wamechukua serikali ya chama.
Labda.